Mtazamaji wa WEMU Online TV, tunahitimisha mkasa kutoka kitongoji cha Maguruwe maeneo ya Kisarawe, na mjumbe yuko hapa kuzungumzia tukio hilo na yale yaliyowahi kuwapata ndugu zake kupitia mwanakijiji mmoja anayesadikika kuwa mkorofi.
Ndio akaja akankorogea uji wa wenzetu wa Gambo, wakankorogea uji, akaenda akamnyosha pale ofisini kwa mtendaji. Kwenda kumnyosha yule mtoto, uji haupiti, mara kavuta pumzi, mtoto amefariki. Haya, tunafanyaje? Ndio mara kaja mtendaji, mtendaji ndio mara kaja mapolisi, kukagua kagua, tukaingia ndani, tukaandika maelezo kama haya yanayokueleza kwa nimemuona yule kiumbe na nimekuja yani sio nimemuona kwa macho yangu, bali yule mtu ni alivyoenda naenda anageuka nyuma, anaenda anageuka nyuma, ndio nikaenda kunaambia hapa kuna tukio na kwenda kumuona, ndio hivyo. Na mimi nilichotoka nikaenda kumuita mtendaji, mwenyekiti, kwenda kuangalia kweli yule kiumbe tunamjua. Hilo ndo niliona mimi. Na baada ya kuambiwa na yule bwana kama hapa kuna mtu kapigwa mapanga.
Hili jambo umelichukuliaje kama wewe?
Roho inaniuma sana na natamani leo kesho hawa bwana wakamata. Ni siku ya tukio, namwambia mwenyekiti kamata, maana kaenda kukamatiwa mtoto wa kule, hana damu hana nini. Hawa wenye damu mwenyekiti unasemaje? Ananiambiaje huyo aliokamatwa ataenda kutaja wenziwe. Roho iliniuma sana. Kuna dada mmoja na hoteli hapa lakini leo hayupo. Alishika mikono kichwani anasema mwenyekiti kamata huyu, anasema yule hana makosa. Na kati huyu anaambiwa na makosa kaloa damu mwili mzima. Mwenyekiti anatukatalia. Ikabidi yule aondoke. Na anaondoka tunamhakikisha hivi. Anasema huyu aliyokuwa ndani ataenda kutaja wenziwe. Sasa huyu akataja wenziwe na kati huyu hapa yupo kabisa anaonekana jamani.
Au mwenyekiti alichanganyikiwa?
Naisi baada alivyomuona yule kiumbe naona alipoteza mpaka na watu.
Unaitwa mjumbe nani?
Farida Seif cha Utundu.
Naona unakarangiza hapo tule.
Natengeneza dadangu, nitafanyaje sasa?
Lakini pia inasadikika huyo Wachu sio tukio lake la kwanza.
Wacha anapiga watu. Mimi ni kama mjumbe nampeleka paka hapa ofisini na nagewa barua, nampeleka hapa ofisini, wanakuja wanaongea na wale watu wanamsamehe. Dadangu mimi mwenyewe kashampiga makofi na namwambia siku hiyo kuna unampiga dadangu, ananiambia mimi ni mbwa batikambi. Huyo Wacha. Kakaangu mwenyewe nilozaliwa naye kutoka yeye ndo mimi amempiga hapa. Nashukuru kuna baba mmoja anaitwa Mpogolo yuko kule juu ndo alikuja kumuokoa. Wajumbe hapo karibu akaja kunifuata, mama Lei, twende ukamuone ndugu yako anakufa. Kuja hapa nilipomkuta alompiga nani Wacha, sikukubali, nilipigana naye kama mtoto wa kiume. Wananiambia wewe kama mjumbe unapoteza point. Nikasema haiwezekani, leo inaniuma ndugu yangu, mbona amefanya hivi? Mimi paka nalalamika, anasema huyu anaoenda huku ataenda kutaja wenzie. Huyu peke yake anatosha. Anatoshaje na kati huyo na wahalifu hapo amekoga damu. Roho iliniuma sana, lakini sina jinsi. Nawaambia Wagambo, maana sikuishia kwa mwenyekiti, naenda nikawafuata hadi Wagambo. Kamateni huyu aloloa damu. Wagambo wananiambiaje? Sisi hatuchukui amri yako wewe, sisi tunachukua amri ya kiongozi wako.
Ambaye ndio mwenyekiti.
Wagambo wamenijibu pale, tena wamenijia paka hapa katika ofisi yangu. Hatuchukui amri ya kwako wewe, sisi tunachukua amri ya mwenyekiti. Mwenyekiti hataki dadangu. Nitafanyaje mimi kama mimi? Na ni jukumu langu mimi, nilitoka asubuhi nia na mazumuni tukamfuata mwenyekiti, tushauriane ili tuangalie tunafanyaje ile zoezi. Na kweli zoezi wahusika wa polisi wamefika. Na ile mwenyewe watumia bahati nzuri wote walikuwepo. Sasa ni kiasi ameenda kumfuata ule kule, hana damu, hana nini. Tumemwacha huyu mtu aloloa damu, anasema huyu alokuwa huko ataenda kuwataja wenzie. Tunafanyaje mamangu? Kama ndo wewe hapo mama.
Wito wako ni upi kwa
Waone viti kama hao wajirekebisha na makosa, wasitake paka waone makosa. Wanapoona tukio limetokea, basi wawe wawazi kulifanyia kazi ile tukio, wasingoje kusema nikifanya hivi labda mtoto wa fulani huyu mama yake ataniona mbaya. Kwa nini alipofanya hajajua kama hapo kuna mzazi wangu? Maana ili swala kusema mamangu ataniona mbaya au mamake ataniona mbaya kwa kuwa nimechukua mwanangu nimempeleka jela, na kata anajua kabisa mimi nafanya tukio hii hapa nina wazazi wangu, kumbe huyu namfanyia tukio hana baba hana mama. Je, mimi nikitafanya tukio si ndio mimi naikala ujue wazazi wangu? Sasa pale wanakiti wasiangalie sura, wachukue jukumu tu. Maana ule ulitafuta utabidi ulipate. Sijui unanishauri nini dadangu? Roho inaniuma mpaka leo. Maana yule mtoto mimi nilivyomkuta pale kalala, nafungua hii ofisi yangu. Maana mimi nyumbani kwangu sio hapa. Mimi nakaa hapo bondeni, ukivuka msikitini nyumba bondeni ndo kwangu mimi. Sasa tukio linalotokea huku kupata kule mimi sio kweli. Yaani mimi kuja kukuta tukio asubuhi, na namshukuru yule baba anadamka shamba ndo anaenda anageuka nyuma. Kwani huo mlima ukiwa na mdomo ukisema huo.
Poleni sana kwa changamoto.
Yaani tumepoa lakini bado hatujapoa. Mimi ninachoona poa wangu mimi, wale wahusika waende wakalipe damu ya mwenziwe. Ndolo yangu mimi hapa kwa mfano, ikiwa kama ninakula ugali na shiba. Kweli sio siri. Tangu tokeo hivi nikikwambia tangia asubuhi hapa sijala chochote, huwezi amini mamangu, malaika yako ndo anayeamini. Sina raha, sijisikia amani, nahisi kama ule mtoto amemnyonga bila sababu, bila kosa. Na ule mtu sio tukio la kwanza. Hata kwa ofisini ukienda taifa yake sio mara ya kwanza. Anapiga wenziwe, anashambulia wenziwe maungoni, anachukuliwa poa tu.
Au chizi.
Anadita mbwa biti kambi.
Ndio nini manake?
Yaani yeye mamake yani katolewa huko mjini kaja kukaa huku amlinde mamake. Kwa hiyo mamake hawezi akamlinda, yeye ni mbwa. Kwa hiyo ukiingia na mikono yake anakung'ata. Yeye ni mbwa biti kambi. Sasa sielewi anamaanisha nini. Kama tutamkosa kwa hili, hajakuja kututoa roho na sisi wengine. Maana huyu damu ishamzuru, ishamwehuha. Bana alianza kidogo kidogo anampiga mtu anamvuja damu. Mimi kakaangu mwezi mzima alikuwa agusi panga, agusi shoka. Kono limejaa hili. Pale kona pale.
Pale kwenye ile kona.
Pale kona pale.
Ile pale kona.
Wamemtoa mji ule uliotoka uliokuwa mijunga mikubwa ile jengo ili hapa ili.
Ehe.
Kuliko nyumba ya udongo hapa ndo wamemtoa hapo, wamemnyoroda kumbindiga, wamembwaga pale. Na shukuru na hisi ile siku hiyo ndio kwa anakufa kakaangu. Lakini yule baba anatoka huko usiku na pikipiki ndo anafika pale anasimama. Unajua na kakaangu kwa mnywaji kipindi hiko. Lakini nashukuru Mungu tangia kipindi hiko kakaangu sasa hivi kacha pombe, maana tulimpeleka mpaka ofisini, tulibwata naye na tukamwambia wewe mkubwa, sisi wadogo, ukirudia pombe kila mtu ajue njia zake. Tunamshukuru Mungu na tunazidi kumwombea dua. Tangu siku hiyo kakangu alewi, hanywi, yuko vizuri tu na maisha yake.
Hongereni sana.
Tunachoshukuru anazidi kuongeza wake na watoto. Ndio tunanyanyua mikono juu. Maana alikuwa na wawili mpaka sasa hivi ana watatu. Sikakuwa na yule alikuwa watatu kaongeza tena mwingine. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asante.
Fika pale tuliongea na wananchi.
Halo?
Ndio.
Wananchi walitoa ushirikiano na mtendaji pia alitoa ushirikiano mkubwa. Tukatamani sana kuongea na mwenyekiti wa kijiji ili pia na mwenyewe kwamba analizungumziaje ili swala limetokea kwenye kijiji chake. Kama wewe unalizungumziaje, unatoa wito gani na nini kinachoendelea sasa hivi?
Kweli kama ulivyosikia na umefika eneo la tukio, kweli tukio limetokea ni tukio baya sana. Tukio la mauaji lilitokea siku ya Ijumaa tarehe 3 kuamkia tarehe 4 Jumamosi. Majira ya saa 12 asubuhi mjumbe wangu alikuja kunipa taarifa, mwenyekiti, kuna raia wako kule yuko barabarani hajiwezi, amepigwa, amevuja damu nyingi. Basi tukatoka katika eneo la tukio, kamuona kweli raia kweli amezidiwa, kafanya taratibu wa kutaka kumpeleka hospitali, lakini bahati mbaya akawa amefariki pale pale. Tukachukua mwili tukaweka ofisini pale na taratibu za kipolisi tukafanya. Polisi bahati nzuri nao wametoa ushirikiano, wamefika eneo la tukio, na mimi kama mwenyekiti nimefanya sehemu yangu, kapata sehemu ya mtuhumiwa mmoja kati ya wanne, watatu hao hawajulikani walipo. Na mimi niliitwa polisi kwenda kuhojiwa kwa ajili ya upelelezi zaidi kujua nani aliyofanya tukio hilo.
Lakini mwenyekiti, kuna baadhi ya wanakijiji wanasema kwamba wewe kipindi hicho wakati marehemu anafariki, kuna wale watu ambao wanadaiwa ni watuhumiwa walikuwa na damdamu nyingi, na walikwambia bwana, hebu tuwakamate hawa watu ndio wahusika, lakini inadaiwa kwamba wewe uliwaambiwa kwamba wakimbie. Ili kuna ukweli gani?
Hilo si kweli. Hayo ni maneno tu ya kuchafuana. Mimi mwenyewe nimewasikia wameniambia. Hata nilipokwenda polisi nilikuta hizo taarifa kwamba wewe ulishiriki kwamba kutorosha watuhumiwa, kitu ambacho si sawa. Na mimi mwenyewe nilitoa jitihada mpaka mtuhumiwa mmoja amekamatwa, alafu hao wengine tena waambiwa wakimbie wakati wao wamefanya mauaji. Kwa hivyo tetesi zinasemekana kweli kwamba mimi nimetorosha watuhumiwa, lakini habari hizo si za kweli.
Nini wito wako sasa kwa hili jambo limetokea hivi karibuni, limechafua hali ya hewa ya kijiji, imechafua hali halisi? Ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, una neno gani sasa kwa wana Maguruwe?
Mimi wito wangu kwa wana Maguruwe, kutokana na tukio lenyewe jinsi lilivyo, inasemekana ni la ugomvi, walikuwa wamerushiana maneno. Sasa inapotokea matatizo ya ugomvi kama hivyo, kutokuelewana mtu na mtu, basi tuchukue sheria mkononi, tukae vikao, tuyazungumze, yaishe, ili maisha mengine ya amani yaendelee. Sababu mpaka inafikia hapo kulikuwa na tetesi ya ugomvi kati ya marehemu na hao ambao walihusika kupiga marehemu.
Hivi yule marehemu aliyofariki inakadiriwa na miaka mingapi? Pia nasikia hana ndugu katika eneo hilo. Unamfahamu vipi huyo marehemu na tabia zake pia?
Marehemu mfahamu kwake huko alikuja kama mtafuta kibarua tu, kijana mdogo, Akawa anatafuta tafuta maisha mwaka 1996. Kwa hiyo amekuja huko kama mhangaikaji tu kutafuta vibarua, akampata mama mmoja ndio akawa anaishi naye, akawa anamtunzia shamba lake mpaka mauti unamkuta. Mamake huyo ambaye ni bosi wake alifika eneo la tukio, aliona mwili wa mwanawe, basi naye akaruhusu kwamba taratibu za mazishi ziendelee, kwa sababu naye mwenyewe kamkuta tu huku mjini, hamjui hata ndugu yake mmoja.
Nasikia siku ya tukio maiti ilala kwenye ofisi ya kijiji.
Ilibaki ofisini pale baada ya kukosana kuweza kuchukua ile mwili. Sasa basi sisi serikali ndio ndugu zetu hao ambao tutakuwa na ndugu, basi tukaamua kuwahifadhi mpaka tukafanya mpango wa mazishi. Ni wana kijiji tu ndio ndugu zake, lakini hakuwa na ndugu zake.
Mwisho kabisa, mwenyekiti, una wito gani sasa kwa watu wanaokuona na wanaokusikiliza? Kwa wengine wanataka kuja Maguruwe, hali ikoje Maguruwe mpaka dakika hii?
Hivi sasa jioni hii nazungumza, hali ya amani bado ipo, imetokea tu bahati mbaya tu ile kapita, lakini amani ipo. Wageni wako sehemu mbalimbali, waje tu Maguruwe, amani ipo.
Miongoni mwa watu ambao waliohusika katika kifo hicho inayodaiwa ni mtu ana jina yake Wacha. Wacha. Huu Wacha unamfahamu vipi? Maana tumepata historia yake sio nzuri kwenye kijiji hicho. Kama ukiwa mwenyekiti, unamjuaje huyu mtu? Wacha.
Nani?
Wacha.
Sasa namfahamu, ni mkazi wa Maguruwe na wazazi wake wako Maguruwe. Namfahamu.
Na matukio yake vipi ya nyuma yakoje?
Matukio yake yakilewa tu mara nyingi anakuwa mgomvi mgomvi, anapigana pigana watu, pigana pigana, yuko hivyo.
Nasikia amewahi kufanya uhalifu wa kujeruhi mikono, wa kujeruhi watu, wakilalamika, wengine wakifukuzwa na mikuki. Huyo Wacha. Hili jambo unalifahamu kabla ya tukio hilo alijatokea?
Hao kama vijana wakiwa kwenye makundi yao ya vinywaji huko, hayo yanatokea mara nyingi tu, wanapigana pigana huko, wanachunana hayo mapanga mapanga, basi wenyewe wanakaa wanamaliza, maisha yanaendelea, lakini matukio hayo ya gomvi gomvi yanayo.
Pale
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi wa polisi Pius Lutumo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ni kweli hilo tukio lipo na mtuhumiwa mmoja anashikiliwa kwa kesi ya mauaji.
RPC, labda hili tukio lililotokea, labda una wito gani sasa kwa baadhi ya watu ambao wanafanya haya matukio ya kuvamia watu na kufanya kitu kama hicho?
Kimsingi huo ni ugomvi uliotokea eneo la unywaji wa pombe za kienyeji. Ni ugomvi uliotokea kwenye eneo la unywaji wa pombe za kienyeji, na kwa maana hiyo wito wetu ni kuwasihi watu watumie vinywaji hivyo kwa staha, ustaarabu, lakini kuto kujichukulia sheria mkononi, kwa maana ya kuanzisha vurugu linalopelekea kupigana na hatimaye kupoteza maisha kwa kama ilivyotokea kwa huyo bwana. Kwa hiyo kimsingi huyo aliyefanya jambo hilo amekamatwa, ameshikiliwa, na ule mwili wa marehemu ulikabidhiwa ndugu wa marehemu, na bila shaka walishahusika.